Halo, habari wapenzi watazamaji wa chaneli yako ya Jifunze Kijerumani na Rashman. Mimi mwalimu wako Rashman, nimekuja tena leo kukufundisha somo la 17 ambalo litakufafanulia vizuri sana kati ya somo la 15 na somo la 16 utofauti wake. Ninataka kukuwekea utofauti baina ya somo la 15 na somo la 16. Utofauti gani huo? Utofauti wa kuweza kukataa katika somo la 15 na somo la 16, jinsi gani unafanya negative sentence zako. Okay, kama ndo kwanza unaangalia channel yako hii, basi usisahau kusubscribe channel yako ili uweze kupata masomo yanayoendelea, na usisahau kulike na comment, ni muhimu sana kwangu. Okay, sawa. Leo tunafundisha somo la 17. Somo la 17 nafundisha kitu kinachoitwa negative, kukataa. Negative tushakataa katika somo la 15, tumekataa kwa article, na jana na somo la 16 lililopita limekufundisha wewe kuhusu kutumia personal pronoun za kuwa object. Je, nataka kuzikataa hizi za object na ukakataa na somo la 15, utofauti uko wapi? Baki, endelea kuangalia channel yako ili uweze kujifunza somo hili. Somo la 16 tulisoma kuhusu object. Somo la 15 tulisoma article. Kwa mfano, natoa mfano samani. Ich kaufe das Auto, manake nanunua gari. Na halafu nikasema negative ya nomino yenye article inakuwa hivi, natumia ich kaufe kein Auto, natumia negative article kein. Kwa hiyo negative article kein imefanya sentence yako iwe negative kwamba sinunui gari. Lakini katika somo la 16 ambalo limekwambia er fragt mich, ananiuliza, au ich frage dich, na kuuliza. Nataka nikatae sasa, nakataa vipi? Kwa hiyo hapa ndipo unatakiwa utulie, uangalie jinsi gani nakataa kwa verb sein. Maana kama kwamba mimi, wewe, tunakataa nini kwa sisi tuliokuwa hatuna article. Kitu chenye article hakina tatizo lolote, kinakataa kwa negative article. Je, kitu ambacho hakina article ndio nataka ujue wewe jinsi gani unaweza kukataa. Okay, sawa. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa nicht. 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 Na kama hujui kusema unasema nicht, basi wewe hebu weka dole lako la gumba, tia libani kwa meno, kai, halafu sema nicht, unakuja uzuri kabisa. Au vile vile mtu anayesema ish, ish, sio sh kama unaonga kuku, hapana, ish. Kwa hiyo hapa ukiwa hujui, chukulia mfano wako tu kutia dole la gumba alafu ukalitafuna, halafu ukasema kwa mfano kama ish, unakuwa unapata nzuri sana. Hiyo ni ujanja mmoja kujua nicht na ich. Haya, nicht manake not. Nicht manake nini? Not. Not. Ya, kwa nini? Rashman unatubabaisha. Juzi ulituambia kein, huku unatuambia not. Zingatia kitu chenye negative article au chenye article unakataa kwenye negative article, na kitu ambacho hakina article, kwa mfano niulize mimi, niambie mimi, halafu unakuja kusema usiniulize mimi, usiniambie mimi, sina article. Je, ndio sikataliwi? Hapana, unakataa kwa kitu kinachoitwa nicht. Kwa hiyo angalia mifano yake jinsi gani tunavyotofautisha baina ya somo la 15, somo la 16 na leo tunavyokataa. Kwa makini. Kwa mfano, somo letu la mwanzo tulikataa kwa negative article. Tunaandika hapa article, article, tunatoa mfano wake. Kwa mfano, er kauft, kwanza tuandike er kauft das Auto. Sawa? Hii er kauft das Auto maana yake kwamba ananunua gari. Sentence yetu ina article ya das, ambayo hii das ni nini? Ni positive article. Kwa hiyo ikiwa kama ni positive article, je, tukikataa tunakataa vipi? Tunakataa kwamba er kauft kein Auto.
Er kauft kein Auto. Maana yake nini? Hanunui gari. Kwa hiyo das negative article yake ni nini? Ni kein. Tumeona eh? Hili ni somo ambalo tayari limepita, unaweza ukalipata uzuri huko eh? Hapa tunatoa mifano yote. Kwa hiyo basi hii ni ya article. Sasa tufanye mfano wa somo la 16 ambalo linatumia object. Kwa mfano, ich frage dich. Ich frage dich. I'm asking you, au nakuuliza wewe. Ich frage dich, nakuuliza. Kwa hiyo kama nakuuliza, je, nikitaka kusema sikuulizi, ndo hapo sasa ndo nasema kwamba ich frage dich nicht. Natumia nicht yangu. Ich frage dich nicht. Ich frage dich nicht. Maana nini? Sikuulizi. Ich frage dich nicht. Kwa hiyo hapa dich hatuna article ya dich, tunasema nicht. Ich frage dich nicht. I'm not asking you. Sikuulizi wewe. Ich frage dich nicht. Sikuulizi wewe. Kwa hiyo hapa tumeona jinsi gani ya tunavyokataa kwa negative article na tunavyokataa kwa hapa. Kwa mfano mwingine wa hii tunasema kwamba er kennt mich nicht. Er kennt mich nicht. Somo la 15, la 16 nakueleza er kennt mich, ananijua, lakini leo nakwambia er kennt mich nicht, hanijui, hanijui mimi. Er kennt mich nicht, hanijui. Kwa hiyo limeona limekuwekea utofauti wake hapa. Ich frage dich, na kuuliza wewe. Ich frage dich nicht, sikuulizi wewe. Er kennt mich nicht, hanijui mimi. Kwa hiyo umeona jinsi gani unavyoweza kutumia hii negative article yako hapa na unapokuwa hutumii negative. Unapokataa kwa negative article, hakikisha nomino yako ina positive article. Ndio maana unakataa kwa negative article. Na hapa hii hatuna article, tunakataa vipi? Tunakataa kwa kitu kinachoitwa nicht. Ich bin nicht Rashman. Mimi sio Rashman. Kwa hiyo ukisema nicht, kwa hiyo ushajikataa mimi mwenyewe, kwa sababu Rashman hana article. Kwa hiyo zingatia kwamba kitu chenye article tunakataa kwa negative article, na kitu ambacho hakina article tunakataa kwa nicht. Umenifahamu vizuri? Tunaendelea na mifano mengine ambayo inaweza kukufanya wewe uwe mzuri zaidi. Kwa mfano labda wir, we, wir kennen, wir kennen, wir kennen ihn nicht. Wir kennen ihn nicht. Maana nini? Wir kennen ihn nicht. Hatumjui huyu. Umeona? Wir ni sisi, kennen verb yote unaandika, ihn maana yake ni nini? Accusative. Accusative ya wapi? Er anakuwa ihn. Maana yake kwamba we don't know him. We don't know him. Kwa hiyo hatumjui huyu. Wir kennen ihn nicht. Hatumjui. Umeona jinsi gani mifano yako inavyokuja, jinsi gani ya kukataa kwa negative article na kukataa kwa nicht. Huu ndio tofauti moja mkubwa sana. Kuna watu wanasema it's not good kwamba kukataa kitu, kwa mfano er kauft das Auto, er kauft nicht das Auto. Okay, sasa hii das Auto ina article yake ya negative. Kwa nini usikatae kwa negative article? Kataa kwa negative article, useme nicht. Nicht utasema kwa kile ambacho hakina negative article, kama mifano unavyoiona hii. Mifano yako michache sana, lakini imeweza kukuelewesha vizuri jinsi gani unaweza kukataa kwa nicht. Hili ndilo tofauti kubwa la kuweza kukataa kwa negative article na nicht. Kuwa makini, Usidanganye, soma na Rashman upate Kijerumani sahihi kabisa. Mwalimu wako Rashman, asante sana kwa kuweza kupata hili somo la 17, limeweza kukutofautisha jinsi ya negative sentence katika accusative. Ndo kama unaangalia channel yako hii, basi usisahau kusubscribe na kulike na kucomment ili uweze kupata masomo ya Rashman. Asante sana, subiri somo la 18 soon linakujia. Bye bye.